Ndugu mtazamaji, kama unavyojionea ni mwanga wa jua ambao wameshangaa watu wengi na kudhani ni mwanga wa ajabu, kwani ilikuwa saa 12 na dakika 19 jioni, lakini wakashangaa kuona mwanga kama vile saa 7 za mchana, japo watu wengi wamehisi ni maajabu, huenda ndo yameanza kutokea, lakini taarifa kamili zimetolewa na kufafanuliwa. Hakuna maajabu yoyote, ila ilikuwa kama ifuatavyo.
Mwonekano wa anga kuwa na rangi nyekundu katika baadhi ya maeneo na kusababisha taharuki na maswali. Tungependa kutoa kama mamlaka ufafanuzi kidogo kuhusiana na suala hilo. Mwonekano wa rangi ya anga ambao ulijitokeza jana tarehe 16 mwezi Aprili ni hali ya kawaida ambayo hutokea wakati jua linapochomoza au kuzama katika mazingira ya hali ya hewa yanayokuwa na mawingu na kunakuwa na matone madogo madogo ya maji na barafu katika anga mara tu mvua inapokuwa imekatika, lakini wakati huo huo jua likiwa lipo katika upande tofauti na eneo mvua inaponyesha. Hakuna muda maalum, jambo hili linajitokeza, linaweza kujitokeza wakati wowote, hasa nyakati za asubuhi wakati jua linapochomoza na nyakati za jioni wakati jua linapozama. Na kifupi tu kisayansi, kinachotokea ni kwamba mwanga wa jua unakuwa na mawimbi ambayo yako katika rangi saba, ambazo hizi rangi saba zote ndio zinawakilisha miale ya jua ambayo inatufikia hapa duniani. Lakini kwa jinsi ambavyo miale inatufikia, kunakuwa na mazingira ambapo hiyo miale inakuwa inatawanywa kutokana na kuwepo kwa gesi mbalimbali katika anga na hizi chembechembe za matone ya maji na barafu na mawingu katika anga. Kwa hiyo mpaka mwanga wa jua unapotufikia kwenye macho yetu kuweza kuona, unakuwa umepitia katika hali hiyo ya kutawanywa, na kulingana na chembechembe ambayo inatawanya huo mwanga, kuna sehemu fulani ya inaita spectrum ya huu mwanga ambayo inatawanywa zaidi kuliko nyingine. Kwa mfano, katika hali ya kawaida, mara nyingi anga tunaliona likiwa katika hali ya bluu. Hii ni kutokana na kwamba mawimbi ya miale ya jua na yanatawanywa zaidi na gesi ya nitrogen na oksijeni ambazo ndizo hufanya sehemu kubwa ya gesi katika hewa. Hivyo kutokana na gesi hizi, molecule za gesi hizi kuwa ni ndogo sana, kwa hiyo zinatawanywa zaidi sehemu ya mawimbi ya miale ya jua ambayo inashabihiana na rangi ya bluu kwenye spectrum ya mwanga. Kwa hiyo hivyo ndio inasababisha kwamba anga lionekane mara nyingi katika rangi ya bluu. Lakini wakati mwingine inapotokea kunakuwa na matone matone ya maji kama hivi yamekaa angani wakati mvua inanyesha, na jua linapokuwa katika hali ya kuchomoza au kuzama kabla haijakaa wima, kunaweza kukatokea pia rangi zote saba zikatokea kutokana na mtawanyisho kwa hii miale ya jua, na kunatengeneza upinde wa mvua. Kwa hiyo hii hali haina tofauti na kujitokeza kwa upinde wa mvua, ni hali ya